Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kiendelea kuletea zile info kali ambazo zimehappen upande 255 ni kipindi cha Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club kabla ya kuelekea Zambia, wachezaji wa Yanga watakutana na wadau walioandaliwa na kamati ya hamasa ambao watawajenga wachezaji kisaikolojia. Miongoni mwa wadau wao ni pamoja na wachezaji waliowahi kutamba na klabu ya Yanga Sports Club miaka ya nyuma. Pia wachezaji watapata somo kutoka kwa mtaalamu wa saikolojia. Katibu wa kamati ya hamasa Deo Muta amesema wamedhamiria kuona timu inapata matokeo nchini Zambia. Hiyo ni habari ya kwanza, lakini habari ya pili inasema hivi: Bigirimana amchomoa Boxer kwa ZESCO. Ya kama ilivyo kwamba Bigirimana amchomoa Boxer kwa ZESCO. Winga wa Yanga Sports Club Mrundi Issa Bigirimana amerejea kikosini na atakuwa miongoni mwa nyota watakaoondoka kesho Jumatatu kuelekea Zambia kuvaana na ZESCO katika mchezo wa marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika. Juzi Alhamisi, Bigirimana alionekana kwenye mazoezi na wenzake yaliyofanyika uwanja wa chuo cha polisi Kurasini. Makamu mwenyekiti wa Yanga Sports Club Fredrick Mwakalebela alisema kikosi chao kitaondoka nchini kwenda kuweka kambi Lusaka, huku kikiendelea kumkosa beki wao kulia Paul Godfrey Boxer ambaye hata mchezo wa kwanza hakuwepo. Mwakalebela alisema kuhusu Bigirimana anaendelea vizuri na kwa ripoti iliyopo ni kwamba yupo fiti kuwakilisha timu hiyo kwenye mchezo huo utakaochezwa uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola. Maandalizi yote ya timu siku ya kuondoka mpaka ambapo itafikia na kucheza mchezo wa marudiano yanakwenda sawa. Kilichobaki ni benchi la ufundi kutangaza wachezaji wanaowahitaji ili kuwakilisha huko, alisema Mwakalebela. Afisa habari wa Yanga Sports Club Hassan Bumbuli alisema wataondoka na orodha kamili ya wachezaji na viongozi ambao walitangazwa siku ya jana Jumamosi. Bigirimana tutakuwa naye kwani tangu amerudi ameonekana kuwa fiti na ambapo tutamkosa Boxer ambaye hayupo fiti na bado anaendelea kuuguza maumivu, hivyo atakosa mchezo huu, alisema Bumbuli. Kukosekana kwa Boxer kutamfanya kocha Mwinyi Zahera amtumie Mapinduzi Balama mwenye uwezo wa kucheza kama beki wa kulia, ingawa kiasili ni kiungo mshambuliaji kama ilivyokuwa kwenye mechi ya kwanza, au Ali Ali na Mustafa Selemani ambao kiasili ni mabeki wa kati. Kumbuka mchezo wa kwanza Yanga akiwa nyumbani aliruhusu draw ya bao 1-1. Goli pekee la Yanga Sports Club lilifungwa na mchezaji Patrick Sibomana kupitia mkwaju wa penalty, lakini goli la ZESCO United lilifungwa na mchezaji Kamusoko ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa Yanga Sports Club. Hivyo basi Yanga wanahitaji suluhu ya mabao mawili au ushindi ili waweze kuelekea hatua ya makundi katika kombe la Club Bingwa Afrika. Bahati mbaya Yanga akaondolewa kwenye hatua hii, basi ataingia kwenye mchujo wa kombe la shirikisho Afrika. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata info kali zilizo hapa Panda 255 ni kipindi cha Tanzania. Mtangazaji wako hapa The Bad and Baddest Presenter HAMMAD, ana siku moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Amadi Sports, lakini bado pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Usichoke kutazama High Tech TZ. Asante.